Uhali gani mpenzi na mtazamaji ambaye umefanikiwa kuangalia hii video. Kwa majina anaitwa Mr. RJ, na katika video hii naenda kukuelekeza vitu vya muhimu au settings za muhimu za kufanya kwenye kamera yako na unapotaka kuchukua video. Aidha unatumia Sony, unatumia Canon, unatumia Nikon, unatumia Panasonic, unatumia Fuji. Hizo ni basic ambazo zipo kwenye kamera zote ambazo unatakiwa uzizingatie. Kamera hii inakuja na auto mode. Kamera nyingi zinakuja na auto mode ambayo ukiweka kamera yenyewe itakuchagulia kwamba inachukua kala gani, inachukua katika mwanga gani. Lakini kama unatamani kupata video ambayo wewe mwenyewe unaifikiria, lazima ufanye video katika manual mode ambayo itakupa flexibility ya kuweza kupata mwanga unaoutaka, lakini pia kupata kala unayoitaka. Setting hizi tutazigawanya katika makundi mawili, exposure control, lakini swala la pili ni swala la color. Kwa nitaanza kwanza kwa kuzungumzia swala la kwanza ambalo ni swala la exposure, au sasa picha yako inakuwa katika mwanga kiasi gani. Mwanga kwenye kamera yoyote katika zile ambazo nimetaja hizi za Canon, Sony, Fuji, Nikon, Panasonic, unakuwa controlled na vitu ambavyo ni vitatu. Kitu cha kwanza shutter speed, kitu cha pili ISO, na kitu cha tatu ni aperture. Nitaanza kabisa kwa kuzungumzia kitu cha kwanza ambacho ni aperture. Aperture ni kama namna au kiwango ambacho jicho limefunguka. Si nimeeleweka? Kwa mfano mtu ukiwa gizani mara nyingi huwa tunakodoa macho tofauti na unavyokuwa kwenye mwanga. Ukiwa kwenye mwanga mkali mara nyingi unakuta mtu amefinya macho kidogo ili kuruhusu mwanga mdogo kuingia kwenye jicho. Lakini mtu anapokuwa gizani anatoa macho ili macho yaweze kukusanya mwanga wa kutosha. Unajua sayansi ya kuweza kuona kitu au sayansi ya kamera kuweza kupata image ni reflection of light, au ambao tunaweza tukasema kwamba ni kuakisiwa kwa mwanga. Ili mimi uweze kuniona hapa, lazima mwanga uje ubounce kwangu mimi afu urudi kwenye jicho lako au urudi kwenye kamera, ndio itaweza kuiaccess hiyo image na kuiweza kuifanyia processing. The same applied concept to camera. Kwa kamera zimetengenezwa, vitu vingi kuhusiana na kamera vimetengenezwa kwa kuiga jicho. Kwa sasa jicho lenyewe wakati wa giza huwa linatanuka, yani unakuta umekodoa macho hivi liweze kuona kitu, kwa sababu ili uweze kukusanya mwanga mwingi. The same applied pia kwenye kamera. Kwenye kamera hiyo concept sasa tunaweza tukaizungumzia kama aperture. Aperture sasa hii inakuwa controlled sana sana kwenye lenzi. Lenzi ndo inaamua kwamba wewe unashoot katika aperture kiasi gani. Lenzi inatofautiana aperture. Kwa mfano kuna 50 mm inaweza ikafunguka mpaka 1.8. Na tunavyozungumzia vipimo vya aperture, namba inavyozidi kuwa kubwa maana yake aperture ni ndogo, lakini namba inavyozidi kuwa ndogo aperture ni kubwa. Kwa mfano tukisema f22, hiyo ni very small aperture, lakini tukizungumzia maybe f1.8, f1.4, f1.2, hapo tunazungumzia aperture kubwa. Yaani hata ukiangalia jicho la lenzi linakuwa limefunguka kwa sehemu kubwa. Kwa sasa hiyo tunaita kwamba aperture ni kubwa, na kama jicho la lenzi limefunguka kwa kiasi kikubwa, manake tayari lenzi itaweza kukusanya mwanga mwingi ambao utakuwa directed kwenye sensor ambayo sasa inaendelea na processing zingine za image formation. Kwa hiyo aperture inatumika kucontrol mwanga. Ukiongeza aperture, ambavyo tumesema kwamba kuongeza aperture manake ile namba inapungua. Mfano kutoka F labda f10 kwenda f1.8. Kwa maana yake tunatarajia kwamba utakuwa umeongeza mwanga kwenye image ambayo unaiona kwenye kamera yako, kwa sababu umeruhusu lile jicho la lenzi kufunguka. Na kwa sababu limefunguka manake tayari mwanga mwingi utapita. Kama ambavyo nimesema, image formation ni result ya reflection of light. Sasa mwanga umereflect kwenye subject, afu umerudi kwenye kamera ukakuta katundu ni kadogo, kwa hautaweza kupita vizuri. Kwa hiyo tunatarajia kwamba aperture tufungue, jicho liwe kubwa, ni kama mtu ukodoe macho ili kile tuongeze ukusanyaji wa mwanga au ule mwanga ambao umereflect kutoka kwa subject tuweze kukusanya kwa wingi. Kwa hiyo kitu cha kwanza cha kuzingatia kwenye control ya light kwenye video ni aperture.
Kwa aperture inaamua kwamba ni kiasi gani cha mwanga kinaingia kwenye sensor, na hii mara nyingi tutaicommand kwa kutumia nini? Lenzi. Maana lenzi ndo inakuwa ina hizo blades ambazo zinahusika na ku control aperture au kiwango cha mwanga ambacho kinaingia. Taenda kuzungumzia kitu cha pili. Kitu cha pili ni shutter speed. Shutter speed ni kipimo cha muda ambao sensor imekuwa exposed to light. Ukiongeza shutter speed, maana yake tunatarajia kwamba image yako itakuwa dark au itakuwa giza. Ila ukishusha shutter speed, kwa mfano ikawa kwenye 50 pale, maana yake utaona kabisa image yako imekuwa brighter. Kwa hiyo sasa hicho ndio kitu cha pili cha kuzingatia kwenye control of light. Na kuja kitu cha tatu ni ISO speed. The more unaongeza ISO, yani kwa mfano kutokea 100 kwenda 500, tunatarajia kwamba kwenye image yako unaona mwanga unaongezeka. Sasa nakuja kuvizungumzia vitu vyote vitatu kwamba uzingatie nini kwenye kuseti mwanga kwa ajili ya kuchukua video. Kitu cha kwanza ambacho nitakizungumzia ni uwiano wa hizi settings zote. Uanze na nini kuseti. Kama unachukua video cinema, wanashauri kwamba tutumie 25 frame per second. Kwa seti frame rate katika 25 frame per second au 24 frame per second. 24 na 25 ni the same, ila zinatofautishwa tu na kwamba 25 wanaita PAL lakini 24 wanaita NTSC. Kwa sasa ni wewe mwenyewe unatumia yoyote kati ya hizo mbili. Kwa mfano tukiweka frame rate ya 25, tunakuja tena sasa kwenye factor ya pili. Tunakuja kwenye factor ya shutter speed. Shutter speed inatakiwa iwe mara mbili ya frame rate. Kwa hiyo tukisha seti maybe frame rate ya 25, kwa maana yake tunazidisha mara mbili tunapata 50. Kwa hiyo tutakuja kuweka shutter speed ya 50. Kwa hiyo tusha set shutter speed, tunakuja kwenye setting ya pili ambayo hapa sasa tutakuja tutaseti aperture. Aperture sasa tunaangalia kwamba ni kiasi gani cha mwanga ambao utaingia kwenye nini? Kwenye sensor. Lakini kabla hatujaja kwenye aperture, tutaangalia kwanza unavyozungumzia ISO. The more unaongeza ISO, picha yako itakuwa brighter, lakini inakuja at a cost ya kuongeza noise. Kama ushawahi kuona grain au chenga chenga kadhaa kwenye video zinasababishwa na video kuwa imekuwa shooted kwenye ISO kubwa. Kwa tunafanyaje? Kwa tunatakiwa tutumie ISO as low as much as possible. Kwa tunatakiwa tuseti ISO yetu iwe ya chini kwa kadiri ambavyo inawezekana. Kwa kwanza tujaribu kucontrol light kwa kutumia shutter speed, lakini pia kwa kutumia aperture. Kwa mfano kama una shoot indoor, kama mimi hapa na shoot ni ndani. Kwa natakiwa kwanza nihakikishe frame rate au natakiwa nihakikishe shutter speed ipo mara mbili, yani ni ya frame rate ambayo nitaweka 50. Nitakuja nitafungua jicho au nitafungua aperture mpaka mwisho. Kwa sababu gani? Nataka nikusanye mwanga mwingi kwa sababu nipo kwenye mwanga mdogo. Kwa hiyo kulingana na lens ambayo natumia. Kwa hiyo sasa kama natumia labda 50 mm, naweza nikashusha labda mpaka f1.8 au ili nipate sharpness. Kama natumia kamera ambayo labda haina 4K, naweza nikaweka hata f2.8. Kwa hiyo ni enough sana kwamba nitaweza kupata mwingi, nitaweza kupata mwanga mwingi katika hayo mazingira. Alafu sasa ya mwisho, kama sitampata mwanga wa kutosha, nisha seti shutter speed inavyotakiwa na nisha seti pia aperture inavyotakiwa, na kuja sasa kwenye ISO. Kwa sasa natakiwa ni keep ISO as low as much as possible ili kuepuka noise. Kwa sasa ndo nitakuja nitaanza kupandisha nini ISO mpaka nitakapopata ule mwanga ambao unafaa kwa ajili ya kushutia video. Nitakuja nitatoa maelezo pia ya ziada kuhusiana na aperture. Aperture the more unaifungua ndo inatusaidia pia tunapata blur kwenye video. Bila shaka tunatambua kwamba kuna video ambazo background imefifia kule nyuma, kama kuna mtu yupo hapa nyuma uwezo kumuona, inakuwa imefocus. Ni kwa sababu gani? Ni kama ukisogeza mkono au kidole hapa. Ukisogeza kidole hapa, manake jicho litatanuka sana kukiangalia. Kwa hiyo ukikiangalia kidole hapa utaona huko nyuma imefuta. Kwa sasa ukitaka video ambayo ni blur, lazima Uweke aperture kubwa, kwa maana ya kwamba lile jicho lifunguke, au kwa maana nyingine ile namba ya aperture au ile f-stop iwe ndogo. F-stop ikiwa ndogo, maana yake ndio tunasema aperture ni kubwa. Kwa sasa hiyo ndo namna ya kuadjust light. Kwa sasa utaadjust light kwa kuzingatia shutter speed, kwa kuzingatia ISO, lakini pia kwa kuzingatia aperture. Kwa hivyo vitu vyote vitakusaidia uweze kuexpose image yako au video yako kwa namna ambavyo inatakiwa. Kwa hiyo unatakiwa kuanzia leo uachane na mambo ya auto, ufanye manual setting. Asante kwa kuangalia hii video. Kama kuna swali lolote unataka kuniuliza, basi unaweza ukaweka kwenye comment. Karibu na uweze kusubscribe katika channel ya Teknohama, lakini pia unaweza ukashare kwa ndugu, jamaa, rafiki ambaye pia anatamani kupata mwanga au kushare haya mambo yanahusiana na video production, basi tutaenda pamoja. Asante sana, tukutane kwenye video nyingine. Asante.